Na faida yake ni hii, Mtume swalla sallam akataja, wanaonga kizazi rahma zinateremka, wanaonga kizazi kheri zinateremka, wanaonga kizazi baraka zinateremka, wanaonga kizazi Allah subhanahu wa ta'ala riziki zao anazikunjua kwa sababu ya kuunga kizazi. Na faida nyingine ya kuunga kizazi, kukitokea jambo lolote la kheri, mwanzo fikiria ndugu yako kabla rafiki yako. Tuna watu dunia sasa anakuambia afadhali rafiki yangu kuliko ndugu yangu. Subhanallah, umesoma Qur'ani gani? Eti afadhali rafiki yako kuliko ndugu yako. Ndugu yako hata kama ni muovu, damu ni damu. Hapa takana tuwe makini. Ndugu yako hata kama ni muovu, haiondoshi uovu wake ukamkata. Kalla wa hasha, dini haijafundisha namna hiyo. Yakitokea mazuri, fikiria mwanzo nani? Na mfano huu tunao ndani ya Qur'an. Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam alipofika mbele ya Allah, Mola akamwambia ikhla'na alayka fa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Musa, vua viatu vyako, uko sehemu takatifu. Mola akampa ya kumpa, akampa miujiza, akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha. Haya sasa nenda kwa Firauna, ametupa mipaka. Lakini Musa alikuwa na udhaifu, alikuwa hajui kusema, maneno yake yanathatha. Akamwambia ya Rab, ulimi wangu si mfasaha. Na Suratu Taha imeeleza rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira. Angalia sehemu mambo mazuri mazuri. Ukiwa umeitwa sehemu kuna mambo mazuri, mwanzo fikiria ndugu zako. Ukiwa umeitwa kokote kuna kazi imetokea, fikiria jamaa yako kwanza. Angalia Nabii Allah Musa yuko mbele ya Allah, mwambia Mola wangu, mimi si mfasaha, bali naomba nina ndugu yangu Harun ni mfasaha kuniliko mimi, hebu muunge na mimi anisaidie katika kazi yako, ili tukusabih, ili tukutaje. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Nabii Allah Harun, akamwambia basi hilo liomba nimekupa. Katika sehemu ya kwanza ya faida, ukipata mazuri, ni kazi, ni kitu chochote, mwanzo fikiria ndugu yako kabla ya mtu yoyote. Ndugu yangu iko hali namna gani?